Haya, kwa haraka haraka Esma, kwa watu ambao sasa hivi wamekuja na magari ya matikiti maji, magari ya magazeti Dar es Salaam, ambao ndio wanaanza kutumia smartphone.
Yeah.
Smartphone I mean.
Smartphone.
Smartphone. Jamani, vizungu vina wenyewe.
Smartphone.
Kwa haraka haraka Esma, jitambulishe.
Juma, kabla hajajitambulisha hapo Esma, ili twende vizuri hapa. Wakati huo watu waandae kumsikiza Esma, wanakula chipsi sasa hivi vibandani eh?
Ah, okay.
Tuambie kwamba wako na Dabagas.
Dabagas.
Chaguo la wote ambayo imedumu kwa Watanzania kwa vizazi na vizazi, inaendelea kuzalisha aina zake bora za bidhaa za tomato sauce, chili sauce, garlic chill, hot pilipili, pilipili kali, premium tomato sauce, premium chill sauce, tomato ketchup, vinegar garlic chill, jams na asali zenye viwango vya kimataifa kutoka kwenye mashamba bora ya nyanya Ilula, Iringa, Tanzania tangia mwaka 1972. Bidhaa zetu za Dabagas Tomato Sauce pamoja na Dabagas Chili Sauce zinapatikana katika ujazo wa gramu 870 na zina vifuniko ambavyo ni rafiki kwa matumizi ya wateja wetu. Ukienda kula kiepe, ulizia Dabagas Tomato Sauce, kwani ni nyanya iliyochanganywa na viungo mbalimbali na zimepikwa kwa umakini kwa wapishi wetu. Sio tu mtaani, hata kwenye supermarket. Dabagas ina bidhaa nyingi za kuvutia katika supermarket zote Tanzania nzima. Dabagas chaguo la wote ina hot pilipili, iko katika chupa nzuri ya glass pamoja pilipili kali, ni chupa yenye muonekano mzuri. Kama wewe mpenzi wa pilipili, basi usikose pilipili hizi kutoka Dabagas katika mlo wako, kwani ni pilipili haswa, pilipili kichaa. Unazikumbuka zile, zinaleta ladha nzuri katika mlo wako, iwe ni chips, maharagwe, nyanya, we ni kujiramba tu na Dabagas hot pilipili and pilipili kali.
Ndio.
Dabagas tomato sauce, chaguo la wote.
La wote.
Wote.
Ehe.
Jamani, haya wekeni Dabagas huko tunamsikiza.
Dabagas kama Dabagas. Haya Esma, jitambulishe afu tukamtangaze mshindi.
Ajitambulisha.
Ukamtangaze wewe mshindi.
Nijitambulishe tena.
Kwa wasio kufahamu.
Mi naitwa Esma Platnumz, Esma Dangote, wengine wamezoea kuniita au Esma Abdul. Mi ni mfanyabiashara, ni dada wa superstar maarufu.
Hapo sasa ndo patamu hapo. Ehe.
Nje ya nchi na ndani ya nchi.
Ndani ya nchi. Nani tunamzungumzia nani sasa?
Kiboko kabisa. Tunamzungumzia Diamond Platnumz na mimi ni wifi wa taifa, wa mataifa.
Tutakuja kwenye wifi wa taifa hapo. Twende tukamtangaze mshindi.
Kumekucha.
Dakika tayari Bwana Chota.
Haya, twende ndugu yangu. Tajiri kwanza. Esma utaongea naye.
Okay.
Sasa tunaenda kutangaza mshindi wa milioni 1. Esma anaenda kumtangaza 7:50 pia tunatoa milioni 1.
Inatoka nyingine moja.
Endelea kuchota miera. Ehe. 7:50 pia tunatangaza.
Mshindi namba yake inaanza na 0744 mwisho 96.
Ehe. Mwisho 96.
Kwa hiyo ajiandae huko.
Haya. Anapigiwa simu, Esma utaenda kuongea naye sasa.
Banya unapata milioni Jumatatu yote.
Jumatatu yote hii.
Jamani, Jumatatu ilivyokuwaga ngumu.
Milioni
Kesho namwambia Dida mashamsham naumwa.
lazima. Kifua kimenibana.
Kimenibana.
Alafu unaifanya nini sasa hiyo milioni?
Hapo ni kumwagilia moyo.
Wewe Esma ukipata milioni sasa hivi haraka haraka.
Milioni sasa hivi.
Mimi nikipata mimi naenda kuongeza vitambaa.
Ya we tena.
Nenda kuongeza vitambaa.
Mimi hapana kwa kweli.
Kana mchumi huyu.
We niulize mimi milioni nikipata fanya.
We najua utaenda Zanzibar. Au ndakuta Dubai umeongezea.
We kuna Maznat.
Huyu hapa anaita. Apeleka rejesho.
Marejesho.
Halo?
Habari.
Salama, ongeza sauti.
Shikamoo.
Maraba. Mimi naitwa Babu Idi Idris Kitaa kutoka hapa Mashamshamu Wasafi FM. Niko na Juma Lokole, yuko pia Esma Platnumz hapa.
Esma Platnumz.
Unaongea na Diana kutoka Arusha.
Okay, haya. Esma nataka kuzungumza na wewe Diana.
Sawa.
Diana, mambo?
Poa, shikamoo dada.
Maraba, unaongea na Esma Platnumz. Muamala umesoma hapo? Wachota miela?
Jamani ndio jamani, kwa nishakata tamaa jamani, asanteni.
Hongera sana, umejishindia milioni 1.
Asante Mungu jamani, Mungu awabariki.
Sasa naomba nikuulize, ukipata hiyo milioni 1 unaenda kuifanyia nini kwanza? Ndio umeshaipata hapo ukitoa.
Ulishaingia, ishaingia.
Yaani ndio ukishaitoa.
Ehe.
Yaani si ndio akishaitoa? Ehe, akishaitoa bado hajaitoa.
Yaani
Hajaitoa.
Akishaitoa unaifanyia nini?
nilikuwa na kujifunza mambo ya saluni, kaa daiwa ada shilingi 100,000.
Oh.
Maskini, maskini. Hongera sana, hongera sana.
Yaani asante sana jamani,
Kwa
Haya sasa ndo
Mungu awabariki.
sasa hapo umepata Ada 100,000 umepata 1,000,000. 900,000 inakuwaje?
Asanteni jamani.
Una umri gani Diana?
Asanteni miaka 20.
Miaka 20.
Maskini anashindwa hata kuongea.
Yeah.
Ya, nilikuwa nishakata tamaa jamani.
Haya, pole, hongera sana pia Diana.
Jamani, asanteni sana.
Hongera sana Diana.
Sasa umebakiwa na 900,000, hiyo 900,000 unapeleka wapi?
Asante. Tampa mama.
Safi sana.
Ah, una mapenzi.
Kuna majira daiwa.
Oh.
Jamani, nashukuru.
Haya, hongera sana,
Haya, hongera
Karibu sana na
hongera sana.
sana, asante sana, endelea kuchota mihela.
hongera sana.
Nitaendelea jamani, asante.
Haya, asante, asante naye.
Amefurahi sana.
Amefurahi sana. Jamani, endeleeni kuchota mihela.
Endeleeni kuchota.
Diana huyo kashachukua 1,000,000.
Alikuwa amini na kacheza, anataka kukata tamaa.
Alikuwa amini. Sio sisi, ni mapenzi yetu kwenu nyinyi wasikilizaji wa Wasafi FM.
Sio sisi, ni mapenzi kwenu. Na hii ni pesa ya Juma Lokole.
Kabisa, hii pesa yangu nimeitoa.
Kaitoa yeye.
Kwa mahaba.
Inayofuata ni pesa ya kidogodogo.
Inayofuata ni kidogodogo sasa. Ya kidogodogo 7:50 tena jamani, tunaenda kumalizia 1,000,000 iliyobaki.
Tunatoa milioni 1. Pengine umekata tamaa sasa hivi unadaiwa kodi.
Yaani kuna halmashauri ya kichwa inakuja kwa kichwani kwako.
Kuna kisauti chembamba kinakuambia cheza.
Mchezeshi cheza, kifuate hiko hicho chembamba.
Hicho hicho.
Kifuate hiko. Usifuate rafiki yako pembeni.
Wewe mbona leo unakosea kusema?
Jamani, simu ukanyaga mdudu gani leo?
Sio mbengo zitafunguka kwa ajili.
Mbengo zitafunguka jamani, chota miera.
Zitashindwa nguvu za geza.
Zageza. 7:50 tunatoa tena 1,000,000.
Cheza, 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 cheza. Jamani, kumbuka tu namba ya kampuni ni 003 004.
004.
04.
Alafu kwenye kumbukumbu namba ni neno mihela ama 889.
Ndio. 89.
Usizidishe 1000 tu peke yake. Weka pale, subiri.
Haya, tunaye Esma Platnumz, dada wa taifa, wifi wa taifa, dada wa msanii Diamond Platnumz.
Sema. Platnumz.
Leo tukaingia kwenye 18 za mashamsham. Kwa kwanza Esma, una matarajio tena kutaka kuolewa? Maana najua ndoa ilikushinda.
Ya, najua.
Kwa nini ndoa ilikushinda Esma? Na mlikuwa mnapendana na mwenzio kwa kuanzia hapo.
Na
Na we binti mrembo.
Mlikuwa mnapendana na mpaka tukapewa
Walikuwa wanavaa sare,
tulikuwa tunavaa sare?
ofa sisi.
jezi.
Sio kweli. Sio kweli.
Na tukawa tunapewa ofa sisi kama mashemeji kwenda dukani kuchukua vitu tunavyovitaka.
Kuchukua vitu tunavyovitaka.
Wapi? Ah.
Sababu kubwa Esma ya wewe kuachana na mwenzako ni nini?
Nahisi nilishaliongelea. Labda mnataka niendelee kuliongelea hapa.
Japo kwa ufupi, kwa ambao sasa hivi wana aelewi.
No, kwa ufupi kuna mtu mwingine haelewi, anaweza kawa ndo amesikia kuolewa.
Anajua labda wewe hukuolewa kupitia maisha ya ndoa.
Nahisi labda nilikurupuka na wasiwasi. Labda nilikurupuka na sikujipa, nilikuwa na haraka.
Ulikuwa na haraka.
Yeah.
Ukujipa muda kufikiria.
Muda wa kufikiria, je, ninayeolewa naye ni sahihi kwangu? Unajua kuna wakati mtu anaweza akakufuata, sio mtu anayekufuata anakupenda au anataka kukuoa, basi uanze kukurupuka useme okay, nimekubali. Unatakiwa kwanza umpe time kwanza, unamwambia inabidi hebu kwanza, unajua kipindi kile kilikuwa cha corona, stress nini na nini.
Ndio.
Kwa mtu anavyokuja unaona kama huu mzigo kama ndo. Unajua kipindi cha corona unakumbuka kipindi kile pesa ngumu.
Kilikuwa lockdown, pesa ngumu.
Kwa hiyo mtu akija unaona kama zali la mentali limekuja, lakini mimi nahisi nilikurupuka. Na sitaki tena kurudia makosa ambayo niliyafanya kipindi hicho cha nyuma. Na hata watu ambao naokutana nao sasa hivi mimi ndo napangua kwamba huyu niwe naye, huyu nisiwe naye, huyu hivi, huyu hivi.
Okay.
Yani najaribu kuingia, nikiona sielewi basi naachana naye. Namwambia kabisa, bwana, mimi naona siko sahihi, labda ninachokihitaji kwako hakipo. Kwa hiyo naamua ni move on, niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo mtu ambaye namhitaji sasa hivi, yani nahisi labda nikiolewa sasa hivi nitakuwa sahihi sana.
Unatamani maisha ya ndoa?
Yeah, of course.
Unatamani kuolewa eh?
Kwa sababu ni mwanamke pia nahitaji heshima yangu, nahitaji niolewe.
Ndio.
Yaani ukimsikia mwanamke ambaye anakwambia sihitaji kuolewa, basi ujue ametoka kwenye mahusiano ambayo labda alikuwa anampenda mtu alafu akaumizwa, au labda ametoka kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, alafu akaona sitaki tena ndoa, unaelewa? Yaani pale ndo anasema sitaki tena ndoa kwa sababu ya hasira. Lakini inafikia muda akishatulia, akijikuta, akijiona kwamba mimi natakiwa niwe na thamani yangu, unahitaji ndoa. Kwa mwanamke yote ndoa ni lazima. Hasa sisi, sio sisi, kidini ndoa ni lazima.
Kuolewa ni sheria.
Kuolewa ni sheria.